La kazi, kwamba mwanadamu aliagizwa afanye kazi pale Eden, na alipewa masharti, na yale masharti alitakiwa ayafuate ili aishi katika maisha ya umilele. Alikuwa anapaswa kufuata yale masharti. Kama Adamu angefanya mema kama Mungu alivyomwagiza, asile tunda katika mti aliyokatazwa, angeishi milele na asingekufa. Kama Adamu katika lile agano la kazi, kama Adamu asinge kula lile tunda, maana yake angeishi milele, kusingekuwa na kufa, kusingekuwa na magonjwa, kusingekuwa na vitu kama hivyo, kusingekuwa na chuki kati ya mtu na mtu, kusingekuwa na ubinafsi. Angalia kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4, maandiko yanasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akazaa, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Ukiendelea hapo chini, maandiko yanasema Kaini, mstari wa 8, Kaini akamwambia Abili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwepo uwandani, Kaini akamwinukia Abili nduguye akamuua. Kuanzia hapo kifo kikaanza kuonekana. Kifo cha kwanza ambacho Abili aliuliwa na ndugu yake, na sababu ni kwa sababu ya Adamu kula tunda aliyoagizwa asile, ndio kukaanza kuleta, kwa sababu maandiko yanasema hivi, mstari wa 17 wa Mwanzo 2, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo baada ya Adamu kula, ghafla tukaona madhara yake. Lakini sio hivyo tu, Adamu akakosa utii kwa Mungu na kuanguka katika dhambi. Maanake utii ndo alikosa, kwa sababu aliagizwa. Kumbuka ni agizo, naye alikuwa anatakiwa atii, lakini kwa kukosa, kwa kutokutii, alianguka katika dhambi. Maanake alihasi. Aliangalia sura ya 3 mstari wa 16, 17, maandiko yanasema hivi, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako. Neno kusikiliza maana kwa kuwa umemtii, kwa kuwa umemtii, maana yake umeacha kunitii. Mwanzo 3:1 mpaka mstari wa 7 tunaona anguko pale baada ya mwanadamu kula lile tunda. Maandiko yanasema hivi, tuangalie kisa hichi. Biblia inasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke hivi, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani. Angalia hilo swali. Hilo swali linaulizwa hivi, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Hilo ni swali. Jibu, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayekula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wao uchi, wakashona majani ya mti ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga, Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Sasa nataka uone kile kilichotokea, kukosa utii. Kwa kukosa utii kwake Adamu, mambo yakabadilika. Mwanamke anaulizwa hivi, mstari wa kwanza kipengele cha C, hati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti